Ijazie nuri Ilahi Rabbuka, izidi nawiri ulinafaidika.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu jalla jalaluhu anatueleza katika Qur'ani tukufu, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, na waandalieni kwa kadri mnavyoweza nguvu yoyote mnayoweza. Min ribatil khayl, ikiwa ni katika kufuga farasi. Turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum, mtapata kuwatisha maadui wa Allah na maadui wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine mnawajua na wengine hamwajui, lakini wote hao ni maadui ambao wanahitajika kujiandaa kwa ajili ya vurugu wanazoweza kuzileta katika Uislamu. Na hii ni dawa kwa shabab, kwa vijana wasiwe ni wavivu, ikawa hawana wanachofanya isipokuwa kula na kunywa kama wanyama. Lazima wajiandae kwa kuwa ya aqida, vijana wajiandae kwa kuwa ya mwili na mengineyo katika hayo. Allah subhanahu jalla jalaluhu amebainisha hayo katika Qur'ani na amebainisha katika sunna na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sehemu nyingi alikuwa ni katika wale wenye kujiandaa, walikuwa ni shababu, walikuwa ni vijana ambao wanajitolea fi sabilillah, wamejiandaa kwa kila hali. Leo unawakuta vijana wavivu wanalala mpaka saa 4, wanalala mpaka saa 6, jua la asubuhi hawana, ijaza inapita katika ma WhatsApp, inapita katika mengineyo isiyokuwa na tija katika dini yetu. Ukiwatazama na uvivu, ukiwatazama na mengineyo, basi unashangaa kwamba vipi vijana hawa wanaweza wakarejesha majidi ya umma. Na imenifurahisha sana ibara ya mmoja katika wazee alipoulizwa kwamba je, vijana wa leo wanaweza kuinyanyua bendera ya Uislamu juu? Akasema waweze kwanza kunyanyua suruali zao ambazo wameziteremsha bila ya haki, ikawa chini ya miguu yao na ikawa hawajajistiri vyema. Tuntabi na tujitahidi. Barakallahu fikum, faidika na mawaidha kutoka kasri katika qal'a.
Bainika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote